Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo zikutizama, nikikomba kwanza endelea moja nasi usubscribe na kwenye channel yetu na kujiabone ikiwa ni kwenye platform ine Instagram, TikTok na Facebook, unaandika MWK TV wanatupata vyema sana bila shaka. Na katika studio hii kwenye kipindi cha siasa leo siko mwenyewe, ni kwa mwaliko wangu ambaye ni bwana Mikael Kiza Mugingi ambaye atazungumza kuhusu mada muhimu ambayo inakuwa kabisa njo mada ya mjini katika mji wa Uvira ambapo maji yanaendelea kusumbua watu. Nini pendekezo kwa vijana ambao wanaweza pendekeza kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa mji wa Uvira? Kwa sababu ukiangalia eneo nyingi sana linapigwa na maji, kwa sababu tukianza mwezi wa Januari mvua inanyesha nyingi sana na tatiza raia ambao walihama wakarudia tena na sehemu yao, lakini maji mpaka saa hii inakuwa na tatiza, kwa sababu vijana viongozi wanakuwa kama vile wanafumbia macho yaoni. Leo tazungumza na bwana Mikael Kiza Mugingi tujue nini itakuwa pendekezo yake kama vile kijana ambaye ni leader wa mji wa Uvira. Na vile vile kwanza tukianza na habari zilizopo, kwanza habari ziko katika mitandao na zinaendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huko jimboni Kivu Kaskazini ambapo kunaendelea vita kati ya magaidi wa M23 na jeshi la taifa wakisaidiwa na wazalendo. Ni kwamba mapambano yamesitishwa hii leo katika eneo la Goma ili kusubiri mazungumzo ya Rais Felix Tshisekedi na Paul Kagame wa nchi ya Rwanda. Hiyo ndio habari iliyopo huko katika mji mkuu wa Goma, ambapo ukisikia habari za uvumi za vita huko Goma ndio hayo ambayo yanakuwa yakiendelea. Na bila kukawia tena nikaribishe mwaliko wangu Bwana Mikael Kiza, karibu tena siku nyingi sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na tushukuru tena studio kubwa Mwana Wekaya kwa kutualika.
Ndio. Ndio.
Vile vile, acha kwanza tuseme pole kwa ndugu zetu ambao wanaendelea kupata shida huko Goma.
Ndio.
Pole kwa nchi yetu ya Kongo yote mzima, pole kwa jeshi letu na vile vile wa vijana wetu wazalendo, courage.
Ndio. Na tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu, na ikiwa ni kipindi cha kwanza mwezi 2025 unafika ndani ya studio hii. Tukizungumzia mada ambayo tuko nayo leo kuhusu maji ambayo yanatatiza watu. Kweli Mulongwe ilikuwa inatatiza watu sana. Tuseme tangu mwaka 2024, 2020 le 17 Avril ambapo ilifanya tukio la kwanza na watu wengi wakafariki, na mpaka leo hivi kulikuwa wa député ambao raia wanafahamu walijitahidi kuchimba, lakini wapi. Wewe kama kijana kwanza una nini kwanza ambao ushawahi constater inatumana raia kwamba wanaendelea kurudia na wakati mai kila wakati ikiteremuka na shukia maparcelles zao?
Tutoe kwanza pole tena vile vile kwa wababa zetu, wa mama zetu, wa vijana ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kulala kama maibobo.
Ndiyo.
Pole vile vile kwa mama zetu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kulala ndani ya nchi yao kama wakimbizi. Pole kwa wababa ambao mpaka sasa hivi kulingana na shida ya mafuriko ambayo bado hakujapata suluhisho mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Pole kwa wababa ambao wanaendelea kuhuzunika usiku kama vile mchana.
Ndiyo.
Utajua kuwa wakati mwanaume ana makao, wakati mama hana makao, kijana inafika muda hata wa kiakili unaweza ukatokea, sababu atakuwa na muda wa kupumzika, itakosekana nyumba sehemu dogo vile vile atakuwa na haja vile vile ya kusumulia swate na mke wake ama na watoto, ile espace haiko milieu ambao wanajikuta sasa hivi iko ni milieu ambayo huwezi ikawaruhusu waishi kama vile waliokuwa wanaishi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo yote ni magumu ambayo tuko tunaendelea kutoa pole kwa ndugu zetu ambao tangu mu 2020 mpaka sasa hivi serikali ni kama vile imesafiri, ni kama vile imesafiri, ni kama vile imesinzia, lakini tuna imani itarudi kwenye nafasi yake. Kurudi kwenye nafasi ni kutafuta suluhisho, ni kuwajibika kama vile serikali kutafuta sehemu matax wanalipa maimpo, lazima kuwe contrepartie muvua yote ile ambayo serikali inapaswa ikamate jukumu yayo kwa kusaidia wananchi.
Kwa leo raia walikuwa wanaikaa wengi sana na wengine mpaka sasa kungaliki mle mu mahema mule. Wamoja walisema kwamba mahema ishatoboka Kufuatana na jua, na wengine wakaamua mpaka kurudia. Je, hii ya kusema kwamba kurudia, je, ni kusema kwamba raia washakata matumaini ya kusema kwamba serikali hakuna kitu tutegemee kwao?
Tutegemee kwao? Ni ile tunazungumza iko majukumu.
Ni ile tuko tunazungumza
Hata upate bâche, hema nzuri ni hema, huwa wakati ya jua sijui kama itageuka plafond. Na wakati vile vile ya baridi sijui kama itakuwa climatiseur.
Na wakati
Haiko parmi vitu ambavyo vinaweza vikasema mwananchi ambayo iko kwenye nchi ya kitajiri kama gisi tulivyosoma anaweza akaishi maisha ya mbashi.
sema
Ile yote iko shida kubwa, shida mnene kwa serikali na kwetu sisi wananchi. Mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji, kuna watu ambao wanapatikana hapo pa Kasenga,
Pa Kasenga ku
Ndiyo.
ku institut,
Institut Kitundu ambao tunashukuru kanisa la CEPAC kupana ile espace
kanisa la CEPAC kupana ile espace
Ndiyo.
watu waikae pale.
watu waikae pale. Kuna wengine mpaka sasa hivi ukitembea quartier Rombe 2 kule chini, Mkakombe kule chini, kuna watu ambao wanaitika kuishi plafond imebadilishwa namna
Kuna wengine mpaka sasa hivi ukitembea mu quartier Rombe 2 kule chini,
Ndiyo.
waishi juu, lakini chini mle ndani mkinyumba mko maji. Sasa ujuazi température ya maji kuwa chini juu.
naam. Kama gisi tulikuwa tunazungumza, ndugu mtangazaji, hiyo yote ni shida mkubwa ambayo serikali inawajibika kusaidia wananchi.
Ndiyo.
Wananchi, ndugu mtangazaji, ukiangalia hata wadada zetu ambao wako wanapitia haya maisha ni maisha ambayo sio ya kuzogelea ama ya kuona.
Ndiyo.
Vile vile uangalie hata maisha ya kiuchumi ambayo tuko nayo.
Ndiyo.
Kwa yule ambaye ameenda panga nyumba leo, eske hakuna kesi ambazo ziko zinajimultiplier juu ya kushindwa kulipa nyumba? Hizo zote ni shida ambazo mtu alikuwa na nafasi yake ya kuishi yeye na jamaa lake, lakini kwa sasa anakuwa mpangai. Nini ambayo serikali inapaswa kufanya? Serikali ndio baba wa taifa.
Ndiyo.
Unajua, tunapochagua wanabunge ni kwenda kutusaidia, kutufanyizia vitu, kupendekeza vitu, kuchunguza government nini ambayo iko nafanza kwa faida ya wananchi. Leo kwetu Uvira tuna baadhi ya wanabunge ambao tunawaona wako kule, ndio hatuseme wafanyi kazi, lakini hange na maisha ya mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama tunaweza tukajitia sisi wote kwa nafasi, tuangalie sehemu ambapo wanalala, sehemu ambapo wanaishi, na wamama zetu ambao wako kule kwenye Tanganyika, ambao wako karibu na Tanganyika na Mulongwe. Une fois Mulongwe na déborde, mtu anageuka kuwa mkimbizi kwenye nchi yake. Hiyo ni hali ya huzuni na iko inalumisha sana. Juzi juzi hapo uliona gisi mtoni wa Mulongwe ulidéborde côté ya quartier Rombe 2, watu walilala kwenye masomo, watu walihangaika, walienda tena kwenye makanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo yote iko shida mkubwa kuonesha kama serikali njo pale niko ninasema wenda imesafiri kwanza 2020 mpaka leo 2025, 5 ambayo ina correspondre na mandat ya kiongozi, mandat ya mwanabunge, suluhisho bado haijapatikana.
Ndiyo.
Je, tuko représentés? Je, majukumu yetu yako yanaonekana ama tumetupiliwa?
Bwana Mikali, kabla tujaenda kuhusu swala la suluhisho, tuko na madéputés wengi sana wako kule, haina budi tena kuwataja majina. Je, kwa nini hawazi wakasema kwamba tudéclare Uvira na kuwa ville sinistrée ili kusaidia kwa ile mataxes, mauchumi, ushuru wanakuwa wanafanyaga iwasaidie kuwapunguzia kidogo, waregezee kama juu, angalie kwamba maisha ya raia wa Uvira itakuwa na thamani kidogo, angalie kama atajipata kimaisha.
Hiyo yote iko parmi maréalités ya namna gisi wenda tumechagua. Unajua, sehemu kwenye watu wako wanaikaa chini wanazungumza fasi moja, wanaume ine hawawezi kosa kutoa suluhisho. Wakati watu wanakuja kuzungumza, watu kama vile wanabunge wa jimbo, wanabunge wa kitaifa wanakuja kuzungumza na raia, hakuwezi kukakosa suluhisho.
Kwa nini? Hiyo yote inadépendre na capacité ya lobbying ambayo kwetu iko chini sana auprès ya gouvernement provincial, auprès ya gouvernement national. Kwa nini Uvira isikuwe décrétée comme ville sinistre ambayo itarahisisha baadhi ya wananchi ambao wanachuruza kutokulipa uchumi fulani? Ile difra ambayo tuko tunapatia serikali ndio ni devoir kwetu kufanza vile ku serikali, lakini contrepartie hatuioni. Lakini tukifunga ile njia inaweza ikatusaidia kutuconsoler labda. Mimi ambaye niko na duka langu liliasirika, nilikuwa ninalipa soit impôt kumwezi ya $400, $200. Angalia mu mwaka mzima, wakati serikali hainilipishi ile pesa, ninaweza nikapata nafasi ambapo nitaishi na jamii yangu. Vile vile kuna watu ambao wameomba pesa. Kumbuka ndugu Roger, Mtoni Mulongwe ilipita kwenye madépôts mu niveau avenue Kale, hata mimi niko victime.
Ndiyo.
Na ile yote ukiangalia wanabunge, nini nakosekana? Je, hakuna upendo? Je, hawaoni? Je, labda wamesahau malengo yao?
Huenda mimi ningekuuliza ni uzembe ama wanashindwa, suluhisho inashindikana kupatikana.
Najua yule ambaye anatufuata anaweza kutusaidia naye kutupatia jibu lake, lakini
Lakini jibu lako litakuwa ni zuri zaidi.
uzembe unachangia vile vile.
Ndiyo.
Sitasema tu uzembe na huenda kutokujua malengo ya mbunge.
Ndiyo.
Ukiangalia kama gisi katiba yetu inapatia mbunge kazi zake, Uvira tuko tunagusa, hatuingii kiundani undani kulingana na shida ambazo tuko nazo.
Ndiyo.
Hapa kwetu Uvira shida kupitia hii mafuriko ni lazima serikali itutoee ile mataxes, ni lazima serikali ikuje kutusaidia kupitia soit mashirika za kiutu, kupitia soit maprogramu za gouvernement provincial. Tumepata taarifa kuna baadhi ya Washinwa ambao walikuwa wanaingia humu Mkongo wanapora mali yetu bila kulipa hata taxes za leta, ambayo gavana hapa juzi juzi alitangaza pia 10 millions de dollars ambao wale Washinwa wangelipa zile pesa. Wewe unadhani tungelikuwa na serikali ile yote ambayo iko inafanyika, pesa serikali haitaitoa kwa mifuko yao, ama wanaotuongoza hawatagusa kwa mifuko zao, hawataurusha maparcelles yao. Pesa tuko nazo, sababu sisi Kongo tuna mali nyingi. Sisi Kongo, Sud Kivu, tunapatia nchi majirani umeme.
Ndiyo.
Sisi Kongo tuna lac ambayo inaweza ikatusaidia. Sisi Kongo tuna ma espace touristique ambao watu wako wanakuja kukamata mapicha, kukamata mahistoria na wanalipa pesa. Angalia vile zile zote tu ambazo Mungu akatupenda akatupatia, lakini kwa roho mubaya ambayo iko inaendelea kuonekana, hatufaidishwi nao.
Ndiyo.
Sisi wote hatuwezi tukakuwa viongozi waliochaguliwa, wale ambao tumechagua ni lazima wajibike kwa majukumu yao, ni lazima warépondre kwa madevoirs zao kwetu sisi raia.
Ndiyo Bwana Mikael Kiza Mugingi. Uvira imepata tatizo la maji na Walungu vile vile pata tatizo la maji. Lakini katika wiki zilizopita tuliona hata kwenye mitandao za kijamii wenzetu watangazaji walipeperusha habari za kwamba ministre wa affaires humanitaires alifikaga Walungu. Kwa nini hapa Walungu na hapa Uvira sikose kufika vile vile? Na ukiangalia vizuri Mulongo ilifanyaka dégâts mingi sana, watu wengi walikufaka, lakini Walungu nalikia fanyika baada ya Uvira. Je, hii ni kuonesha kwamba Bukavu njoo walipendelea kwanza wafanye vile ama na Uvira kwamba imesaulika kwa sababu viongozi hawana mamlaka ama hawana neno kubwa ambayo inaweza kusikika katika ngazi za juu?
Ni kusema kuwa sisi wote tuko kwenye nchi ya Kongo, hatujagabulika bado.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini waziri afike Walungu sehemu fulani atizame walioathirika, Uvira asifike?
Ndiyo.
Utaelewa kuwa kuna kuwa ile upande wangu naweza nikasema maintérêt particulier ambao sisi ko Uvira iko inatuonyesha hatuko représenté mu government, hatuko représenté mwa hii gouvernement, sababu Hatuko assisté kama gisi ipasavyo kushida ambazo tuko nazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni ya kwanza.
Nadhani kwa vijana wanatumika gouvernorat.
Wa vijana wanatumika mgouvernorat, labda nao ni watangazaji habari kama wewe, atasema nini, atafanza nini? Ndugu mtangazaji, wa vijana wanatumika mgouvernorat, mais tuone matendo ifanyike. Shida ambazo tuko nazo, baba anapojiita kuwa mzazi wa mtoto ni lazima arépondre wakati anawajibika kwa shida za mtoto. Ni pale mtoto anaenda anashangalia ngu baba yangu ni mzuri. Sasa sisi tutasema nini? Faida iko inaonekana kama iko nagabulika. Ukiangalia yenye inatoka Fizi lazima ipite Uvira.
Ndi.
Uvira tuko na port national ya pili ambayo inaingiza pesa nyingi, tuko na frontière ambayo inaingiza pesa nyingi.
Ndi.
Watanzania wako wanaleta biashara kwenye bandari letu la pale Kalundu, ziko zile zote ni pesa. Kwa nini wasiangalie fasi kwenye wako wanachumia samani, wapapendezeshe kulingana na mapato ambayo tuko tunapatia jimbo letu, tuko tunapatia gouvernement yetu national. Tuko na droit haiko ya kunégocier kulingana na vitu ambavyo viko vinatoka hapa. Nikukumbushe ya kuwa hata ya rétrocession iko casse-tête kwa leo,
Imefanyika, Mera Jean alikuja na sheki ambayo
ndugu yangu. Sasa sisi
kama pesa itasaidia kwa kujenga hotel de ville.
tusiingize ingine mada. Hiyo ni mada ya Hotel de Ville ambayo imekamatwa labda bila mapatano, bila sauti kamilifu ya wananchi wa Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini twende kwanza vile $30,000 imetolewa. Shida ambazo tuko nayo kukire mitoni naomba nini? Shida ambazo tuko nazo ambayo tuko nayo kwa sasa inalomba nini?
Inaomba mashine ambazo zitarudi.
Ah, pourquoi Uvira tusiuzi mashini yetu disponible yenye iko permanent pour Uvira? Ça fait parmi ma intervention ambayo tumepata. Unajua Uvira kwa sasa niko ninagundua ya kuwa pepo ya ubishi hata kwa baadhi ya wanaotuongoza inatawala, kiburi inatawala, ni vitu ambavyo viko vinatuhuzunisha.
Ndiyo.
Fanya micro baladeur, wewe unauliza watu, patia watu espace, wakupe maoni, nini unataka tukufanyizia wewe mwananchi, ili muradi uishi vizuri.
Ndiyo.
Wananchi watafanza. Tizama Tanzania, paix à son âme, mkuu wa Magufuli, na kuna wengine wako wanajiita Magufuli, na angalia ni anakia sasa kukoreka ama anakia kutufungulia.
Ndiyo.
Niko sasa ile iko ni Magufuli wa kutukobekea maendeleo, haiko wa kutufungulia maendeleo kama Magufuli tuliona Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza tungeliwasi wale wote ambao wanajiita Magufuli Uvira wajitoe kwa ile neno, haiwafanani, haiwafanani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ça j'assume moi-même na ninaweza nikaiprouver, sababu Magufuli alikuwa anafika sehemu fulani, anaonyesha, anakutana shida na anatafuta suluhisho pale.
Ndiyo.
Shida ya mafuriko tangu 2020 mpaka sasa hivi, nani Magufuli mwaliifungula? Mmebarikiwa koweka njo ama juu nyumba zao hazipatikani kule chini. Hii yote ni shida kwetu, ndugu mtangazaji.
Bwana Mikael Kiza Mugingi, tatizo la mafuriko wanalisemea katika bunge la kitaifa kama tunavyoona kwenye ma video ambao wa député national ambao tulichagula wanakuwa wanaonesha kwamba wanatetea, angalia raia wako maji. Je, kwa nini hawezi kuchagua bajeti fulani ambayo inaweza katengwa pesa hizi za kusaidia wale ambao walikumbwa na matatizo ya maji sehemu zote ambazo zinakuwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata kama tu ni Uvira ambao kweli kuna wengi ambao walifariki na wengine walipoteza manyumba na mpaka sasa hii wamoja hawajajua nafasi ya kwenda?
Unajua hata kwenye kanisa wakati pasteur iko na ubiri kwa hali fulani aliona kwa waamini wake, kama autilize méthode zote ambazo Mungu amempatia kuombea waamini, kushauria waamini kulingana na Biblia, vile vile kufunga juu ya waamini wake, hawezi akafikiria kwenye suluhisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukasema lakini haufuatilii, unaweza ukasema lakini hauzogelei ile vitengo ambayo inawajibika kufanya ile kazi, ni kitu bure. Na vile vile kuko vile vitu ambavyo wanaita ma besoin iko très nécessaire kwa wananchi. Papa, ninakuambia ukishuka, yule ambaye anaweza akaleta suluhisho juu ya mitoni yetu ya Mulongwe anaweza akaonekana Moise wa Uvira, sababu ni shida. Mwezi wa nne tutalia mvula tu ya mwezi wa 12 hapa Tulia. Yani sisi kila mwaka Uvira, wakaaji wa Rombe de, wakaaji wa Kakombe ni lazima kulia. Sasa sisi tumekosea nini government? Sisi tumekosea nini watawala? Hakuna suluhisho mpaka sasa hivi. Ndio pale kwetu tunasema kuwa wanasinzia. Hatujui kama na sisi tuombe Mungu ili wasimuke ama wamesahau malengo yao. Ile yote iko shida mtupu. Ndugu Roger, mtu anaposoma hata ulikuwa na akili gani, lakini wakati haupati fasi ya kujireposer kwenye kuko sahihi, hauwezi ukapata kwenye masomo. Hatuoni nini ambayo serikali ya hapa kwetu Uvira iko ina projecte. Mtu atakia na maintervention, tuko tunachunga programme sio kama PNUD atakuya nafanza hii papa, ile iko projet macro yenye inalomba ma intervention, ma explication ya mingi. Ona kesho barabara hatuko kule, leo iko wapi papa? Hatuwezi tukategemea kwanza jirani misaada, tuna uwezo hapa wa kutafuta suluhisho. Ili fois Uvira kukikuwa mashine ya kuwa na kire, tuko mwezi wa tatu, mwezi wa nne vitu vitaharibika, tukire tutie 100 francs 100 francs tujuzie mashine mazutu, tutapata na watu wataikala wataishi. Tutoe ile michanga twende tuimwange fasi fulani, ile yote waingenieri wenye wako hapa wako na maidées na mawazo ambao wanapasha patia serikali yetu kwanza ya mahali. Haiwezi katushinda kuuza mashini, mais hakuna njo volonté. Ça nous devons dire aux gens, hakuna volonté parce que soit nyumba zao haziko kule chini. Ni lazima serikali irudie kwenye nafasi yake. Que la mairie iache kupapasa suluhisho ya kutafuta kuleta juu ya hii problème tuko nayo Uvira juu ya mafuriko, iingie kiunaganaga. Nous avons les opérateurs économiques, waende wazungumuze na serikali. Eske feke kwa sasa gisi tunavyowaona wakijitokeza wao watuuzie mashini Uvira, alafu serikali ya Uvira iwatolee taxe fulani mwai 2015, tuangalie résultat mwai 2025, tuangalie résultat ya 2026, est-ce que haitakuwa positif? Est-ce que hatutaona part ya FEC? Ile yote ce sont les idées ambazo zinapaswa kutolewa, ni kwa faida ya wananchi. Lakini tukitafuta utawala wa kimwami, niseme vile Jasim Beto niko nasema hapa, hatuwezi tukafika nafasi. Mtu mmoja aweza akaongoza milioni, lakini kupitia watu wote wanaweza wakaenda na ile entité inafika kwa nafasi pazuri.
Bwana Mikale Kiza Mungingi, kuna yale ambayo ni makazi ambayo walipana serikali na Croix Rouge huko maeneo ya Nakioya. Je, kuhusu usalama wa raia kiafya itaridhisha kweli kwa wale ambao wamejitolea kweli kusema kwamba hatarudia tena pembezoni na Mulongwe, tusije tukapata majanga makubwa kuliko yale ya mwaka wa 2020? Je, ile inaridhisha kweli kwa usalama wa raia kiafya?
Unajua, tushukuru saa moya ile shirika ambayo ilipana ile nafasi, lakini ningelipenda tuishukuru zaidi wakati étude ya ile sehemu ilifanyika na wakatupatia hayo. Mimi sina nayo, kama uko nayo inaweza kutusaidia. Leo kuna sehemu ambapo milima yetu iko na monyoka, eske ile kaa iwezi ikapatikana pale? Vile vile leo tuna shida ya maji, tuna mitoni mingi, lakini pour que ikufikie, pour que ikwe traité kuwa maji nzuri, iko shida, iko shida. Hata sisi wenye tuko huko centre ville tuko tunapitia ile shida. Leo kuna ile ambao wanaita serikali ya makao ama ulinzi wa makao, polisi, CU, FARDC kuikaa pembeni na wale watu. Eske vile vyote vimefanyika? Siyaona cahier d'étude ya ile sehemu pale, ndio pale siwezi nikasema kuwa wako vizuri kama gisi ipasavyo, lakini tushukuru sababu ni hatua lazima tuwashukuru, ni hatua mojawapo. Lakini je, wote wamewajibika kupata nafasi? Na je, wote wako ile nafasi? Kuna wakati nilipata taarifa za habari kuwa kuna baadhi ambao wamepata nafasi kule lakini hawapaendi. Nani ambaye anaweza akapewa nyumba lakini asiende?
Kwenda na nafasi ni mbali sana.
Aha, ile yote angalia sehemu kwenye atenda tunziwa, angalia sehemu kwenye atenda kusoko, angalia sehemu kwenye watoto watenda kumasomo. Ile yote iko parmi maétudes na pasha ikafanyika. Nini serikali iwajibike? Ni hapa kwetu ndio tuko tunaona hivi vitu. Bujumbura watu wamebahatika kupata haya mafuriko, lakini serikali imewatafutia sehemu wakaenda wakaishi, na sababu hiyo sehemu wakaenda wakaishi na wako. Kwa nini na sisi serikali juu ya nini tuwaze tu côté ya yulu wakati tuna habari kuwa baadhi ya milima yetu inakuwa na monyoka? Kwa nini tusiende mcôté ya plaine? Yote ni nchi yetu. Nini yenye côté ya plaine inaweza causer watu wasiishi? Government ambayo ina kila kitu, ndugu mtangazaji, wasikudanganyi, government yetu ina kila kitu, sababu tumepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Tunapaswa tutafute suluhisho yote ile. Shirika za kiraia zikikuya zinatukopesha, hazitupatii juu tu ya kutupatia. Kuko ma contrepartie gouvernementale ambayo iko inafanyika, wanalipwa vile. Sasa ni pale ambapo serikali inapasha waza nini isaidie wananchi. Kwa nini wasiendi mcôté ya plaine? Kwa nini wasirenforce sécurité, wasifanye lotissement ya mzuri ambayo ukiangalia sehemu zingine, sehemu ambapo watu wamepata shida kama hii mafuriko, kunafanyika lotissement yenye ile entité yenye watu watahamia eko na wengine wanakoka na envie kwenda eko, biko vinafanyika, biko vinaonekana, lakini hapa kwetu ni kama vile tuko kwenye mstari wa nyuma.
Neno lako la mwisho kwa nini bwana, ila maji ambayo kweli ni raia wanasumbuka sana?
Neno langu la mwisho, nitoe pendekezo kwa serikali ya hii mahali hapa kwetu Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Conseil de sécurité itusaidie, itusaidie, waikale chini na FEC, babatoe taxe ya 2025.
Ndiyo.
Taxe moya tuliona walitoa wa pétrolier, sijui kama juu ya kutengeneza barabara fulani, sijui vikaenda vikarudia, watoe ama wapunguze ke ba opérateur économique batuuzie mashini yenye itakuwa permanent pour Uvira, na kama itashindikana wafanye mchango ya watu wote, tutapata mashini ile itatusaidia. Kwanza mvua inataa nyesha, tuna kile kunakuwa protection, mai inaweza ikayala mais haita déborder, na ikidéborder haitafika sana kwenye zingine maaveni. Ile ni suluhisho ya kwanza. Ya pili, tupande miti huku juu, serikali itie basi kwa tu wanaangalia maprojet juu ni mti ya lidano utaenda vuna unakula. Hapana, tuangalie aussi ma vision de loin, ni histoire itabakia à l'époque ya utawala fulani tumepata suluhisho juu ya hivi. Kila mtu alikuwa anasema mur ambayo Shishi paix à son âme alitia kule ku Regideso. Leo nini tutasema? Maneno division, ukabila ndio tutashuhudia, haiko njo jibu. Serikali ya mahali iwajibike kwa hivi. Vile vile tuna interpeller conscience ya wanabunge, warudie kwenye nafasi yao, nao wanaweza wakacontribuer pesa ambayo serikali inawalipa, wanaweza wakafanya dotation gisi wako ine tano ku province, wanaweza wakatununulia wakatusaidia vile vile ku niveau ya province, watusaidie kufanya lotissement, wapropose mu niveau national lotissement ifanyike, watu waende ile sehemu.
Ndiyo.
Après kupata zile sehemu, tutadévelopper ingine mamécanisme koma gisi watu wanaweza wakaishi ile fasi bila shida. Ile itatusaidia. Shirika za kiraia zisichoki.
Ndiyo.
PAM hapa dernièrement alikata msaada ghafla tu.
Ndiyo.
Ndugu mtangazaji, mpaka mlileo watu wako wanatuona PAM haitakia tunapokeza. Tuko watu wako na njala.
Ndiyo.
Njala iko papa, mais bandugu yetu hawaoni juu wako wanakula sangara ya Tanganyika, hawaoni njala iko.
Ndiyo.
PAM ilikata msaada bunga tu ghafla tu hivi inakata, hatuika ilienda wapi, hatuika walikorogana na nani, hatuika wanasirikia nani, hatui iko wapi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watu wanahangaika, maelfu ya watu Uvira wanahangaika. Serikali iplaide kuma organisation humanitaire watusaidie ile maprojet d'urgence. Papa, français inaweza ikabadilika, inaweza ikabadilika sababu tuko na ya kuwalipa.
Ndiyo.
Hatukosi or, hatukosi cuivre, hatukosi diamant ya kulipa sehemu kwenye zile maorganisation ziko zinatoa pesa, hatuzikosi, ziko eko. Tutawaambia baende wa exploiter fasi fulani, tukule. Mtu anakulaka ya kwake, na sisi tutashukuru wakati tuko tunakula, tunapata bunga, mchele, tunasikia fasi fulani baliwewa maoro yetu sawa, balitujengea barabara sawa, balitujengea mahopitali sawa, balitujengea masomo, tutapiga merci ile fasi kwa watafanza malotissement. Angalia vitu vyenye vinapaswa fanyika kuserikali ambayo iko sahihi. Mungu awahurumie, hiyo ninasema Mungu awahurumie, warudie kwenye nafasi yao ili tufaidike zaidi.
Ndio Bwana Mikale Kiza Mgingi, baada ya kumaliza hii mada, nini lako linaweza kuwa la mwisho la kuwapatia na wale ambao wanazidi kukimbia vita jimboni Kivu ya Kaskazini, ambapo kabisa ni swala ambalo ni utata kabisa. Kuna wengine ambao wana wandugu huko Goma wanakuambia kila wakati milio ya risasi wanakimbia, na neno gani utakuwa na tena vile vile kumpatia na jeshi la taifa ambalo linafanya kazi yake ya kulinda usalama wa raia na mali yake?
Unajua ndugu mtangazaji, wakati ulikuwa unazungumza uliona gisi niliinamisha kichwa.
Ndio. Ndio.
Ndugu zangu mimi wako kule siku mbili hii, sijui hali yao wako namna gani.
Na simu moto imeisha.
Simu moto imeisha. Ni vitu vya huzuni ambavyo communauté internationale ilitaka itutese.
Ndio.
Vyote vile wenye watafanza kwa saa hii, tunawaambia merci kwa kututesa kwanza.
Ndio.
Communauté internationale,
Mtu anakutesa anasema asante.
tuseme ni Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo.
Ndio.
Sasa mpaka sasa hivi watu wanateseka.
Ndio.
Pole kwa ndugu zetu wenye wako Goma, Nord Kivu, pole sana. Tunajua iko siku itaandikwa historia kwa wale wote wenye wako wanatuangamiza.
Ndio. Ndio.
Pole kwa serikali yetu, jeshi ambao hatujui familia zao kwanza ziko hai, hatujui vile vile wao wako hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao tunasikia wajeshi walikimbia Bukavu wakaenda.
Ndio.
Niambie serikali, kiongozi yote yule mwenye aliacha wanajeshi Goma, tutaambatana na serikali kama atatoa sanction kwa wale watu.
Ndio.
Ni lazima wahukumiwe kulingana na sheria, sababu walidemoralize meme hata wale wa vijana waliokuwa wanabaki pale kwa aeroport.
Ndio.
Kama ni kutoka, wangetoka wote, tungesema sawa. Lakini kwa sasa hivi wale wenzetu wanateseka namna gani?
Ndio.
Ni lazima serikali ipunir wale watu kwanza, iwaime na mishahara.
Ndio.
Wale waofisia wote walikimbilia Bukavu, wawaime mishahara.
Ndio. Ndio.
Pole vile vile kwa wazalendo ambao wamejitolea juu ya kutetea nchi, ambao mpaka sasa hivi hatujui, labda kuko mtu mmoja mwenye iko mpori iko na kosa, ndugu Roger, hata mai ya kunywa, hata kiskui.
Wazalendo. Ndio. Ndio.
Sababu ukiangalia kwenye mitandao iliko linapitikana, ilikuwa ni kiso, kila mtu anajitafuta, labda kuko mtu mwenye iko pembeni hata na Tanganyika kama nijitupe. Pole kwenu mwe wote, vous êtes les héros ya République démocratique du Congo, munaingiza histoire kubwa kuinchi yetu mwa 2025.
Ndio. Ndio.
Tutangaze na tupropose government kuwa ile wakati Goma imekamatiwa ama Goma imeshambuliwa, iwe na kuwa journée itakuwa kwa célébrer, kuinterpeller bwana Kagame, kuinterpeller communauté internationale que watu wetu wameteseka na wanapashwa waangaliliwe.
Ndio.
Kuna yenye vilifanyika Rwanda, ishakuwa dili ya kila mwaka, na sisi tunalomba serikali ili yote iliko vinafanyika Goma, Nord Kivu, ito journée moya ya kwa commémorer aba ba héros betu ba wazalendo, aba ba FARDC yetu, ba civil yetu bebako banateseka kule, na enquête ifanyike, ukweli ujulikane, serikali ya bwana Kagame iwajibike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hypocrisie inafika kumwisho, tuko état souverain, wasisubiri raia inaenda mwingine mambo ambayo itakuwa sahihi.
Ndio. Ndio.
Mungu awahurumie sana, na Mungu aendelee kujaza nguvu wale wote wako wanajitolea Kupiga adui, kusukuma adui.
Ndio.
Na mkongomani ambaye yuko nyuma ya haya yote, mkongomani ambaye yuko nyuma ya haya yote ajikaze, atubu, arudi kumustari wenye uko sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Corneille Nangaa, Bwana Willy Ngoma, ni lazima mjue ya kuwa damu zetu, kilio ketu kinaluma sana, kinaluma sana. Mwache hivyo vitu. Nina lance message kwa bwana Corneille Nangaa, kwa bwana Willy Ngoma, ni lazima wajirudishe kwenye nafasi yao, wajirudishe kwenye nafasi yao. Bwana Bertrand Bisimwa, kijana wa Bukavu ambaye tunajua vile vile ni lazima urudie kwenye. Na vile vile tuna taarifu wenye wako hapa juu wa Ngomino kupitia declaration ya bwana Bertrand Bisimwa, wajiheshimu, wasitafuti Sud Kivu ikuwe kama vile Goma.
Ndiyo. Ndiyo.
Wajiheshimu kabisa, wajitie nafasi yao, watoke kwa ile hewa mbaya na warudi kwenye mstari wa kuambatana na FARDC na wazalendo.
Bwana Mikael Kiza Mungu tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi ndio ninawashukuru.
Ndiyo, ndugu.